Tumekuja jioni ya leo, tuna haja na wewe. Mioyo yetu ina shauku ya kuona mapenzi yako. Imeandikwa kwenye Zaburi, ni kama ayala ioneavyo shauku maji ya kijito kile, ndivyo Baba mioyo yetu inavyoona shauku mbele yako. Asante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo ambaye watoto wako umetuleta kwenye madhabahu yako ili useme nasi. Sema nasi kwa namna ya ndani, lakini nitumie kama chombo, e Bwana. Achilia uvuli wa neno lako ukajae ndani yangu, ili wewe Baba upate kusema na watoto wako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, e Bwana. Ninajua uko katikati yetu, maana uliahidi kwenye neno lako kwamba wawapo wawili au watatu, na mimi niko katikati yao. Asante kwa sababu uko katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi, alafu ukaketi kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya sita. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja katika semina hii toka Jumapili, tunatembea na kichwa cha somo ambacho kinasema ifahamu mamlaka itakayokusaidia kutunza sura ya Mungu. Na somo kuu linatoka katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Musa, angalia, nimekuweka leo kuwa kama Mungu kwa Farao. Bwana asifiwe. Na jana nilikufundisha habari za kugeuza laana iliyotamkwa kwenye maisha yako, iliyowekwa kwenye familia yako, iliyowekwa kwenye kizazi cha kwenu, iliyofanyika kwenye miji ya Bariadi, iliyofanyika kwenye ardhi ya kwenu. Maana kuna laana ziko kwenye ardhi, kuna laana ziko mahali tunaishi, kuna maneno yalitamkwa, kuna vitu vilifanyika vikatengeneza laana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Andikeni habari za mtu huyu, kwamba mtu huyu hana watoto. Lile neno ni gumu kidogo. Mtu huyu hatafanikiwa siku za maisha yake yote. Mungu alikuwa anasema na ardhi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukumbuke alikuwa anaachilia laana kwa kizazi cha Konia. Haleluya. Kwa nikakwambia unaweza kusimama wewe ukageuza laana ikawa baraka. Tulijifunza habari za mtu anayeitwa Ezekiel. Haleluya. Ezekiel anakutana na Mungu rohoni. Anapokutana na Mungu rohoni, Mungu anamsemesha katika ulimwengu wa roho. Anamchukua katika roho ya Bwana kwenye bonde. Anapomfikisha kwenye bonde, anamwambia tazama, nalo limejaa mifupa, nayo ilikuwa mikavu sana. Bwana asifiwe. Kitu kikubwa Mungu alichokifanya, akamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Jana nilikwambia kuna mifupa ya aina nyingi kwako. Inawezekana biashara yako imekuwa mifupa mikavu. Nilikuwa mahali nikakutana na mama mmoja, ile kitu nayo nilishangaa kweli. Yule dada anauza duka la vifaa vya ujenzi. Tukiwa kwenye maombi, roho ikalipuka ndani yake. Ile roho ilikuwa ni nafsi ya binadamu anayeishi, sio pepo wala mzimu. Jifunze, kuna mtu anaweza akaishi ndani ya mtu, inawezekana kabisa. Inategemea tu ameamua kufanya nini kwako. Kwa hiyo kuna watu waga wanatembea namna hiyo. Ndio maana wakati mwingine tukimwombea mtu unamsikia anakuambia mwili wangu umekuwa mwepesi tofauti na nilivyokuwa. Ndani anabeba mtu pasipo yeye kujua. Kwa ikalipuka nafsi ya mtu. Ilipolipuka nafsi ya mtu ikatuambia ninaiharibu biashara yake. Umefanyaje? Kwenye ulimwengu wa roho nimemwekea vitu ambavyo hauzi. Nikamuuliza kwa mfano maembe. Nini hiki? Unajua nilikosa tafsiri hapo kwa hapo. Alipofunguka yule dada nikapata ufunuo. Nikamuuliza, dada, Unafanya biashara ya vifaa vya umeme, ndio. Kuna wateja wanakujaga kuulizia maembe. Kaniambia mtumishi, sio tu maembe. Yaani mi nauza vifaa vya umeme, umeme kabisa. Lakini unasikia mtu anakuja dukani, samahani, nitapata maembe. Una habari, kuna watu wengi wamegeuziwa biashara zao. Alafu mtu anabakia tu analalamika kwamba biashara yangu imekuwa ngumu. Sasa kama wewe unauza vifaa vya umeme, kwenye ulimwengu wa roho wamekuwekea maembe. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 31 hadi mpaka mstari wa 37. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 31 hadi mstari wa 37. Yaani leo sikiliza, rahisi kweli. Biblia inasema hivi: na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, hutamweza wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi ni mmoja wa watoto wa Yese, lakini Biblia inasema alikuwa mtoto wa mwisho. Wakati huu kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Wayahudi, na vita ilikuwa inaongozwa na mtu mmoja anaitwa Goliath. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watoto wa Yese na wao pia walichukuliwa kwenda vitani kwa ajili yao, na kipindi hicho ndani ya Israeli alikuwa anatawala mfalme aliyeitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Daudi hakwenda kwenye vita kwa sababu alikuwa na zamu ya kuchunga kondoo wa baba yake. Kwa hiyo yeye alikuwa machungani. Lakini ikatokea siku moja mzee Yese akakosea. Mwambie jirani yako, mzee Yese akakosea. Akamwambia, nenda ukawatazame ndugu zako walioko vitani, peleka na maji. Kadaudi kakabeba maji kakaenda, kakawakuta kina Eliabu na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kalipowakuta kanashangaa wamepaki kwenye mti, wametoa midomo, maana kwanza vita imekuwa ngumu. Goliath anatamba kwa namna ambavyo anaweza kuwaua ama kuwatesa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kadaudi kakaanza kusikiliza. Wakati huo Sauli ametoa ofa. Mwambie jirani yako ofa, kwamba yoyote atakayeweza kumuua Goliath nitampa binti yangu bila mahari. Bwana asifiwe. Sasa ile ofa Kadaudi kakaanza kuifuatilia. Amesemaje mfalme? Eliabu akamwambia, we nawe kilichokuleta huko ni kufuatilia mambo ya vita. No, mimi nataka kujua atapewa nini yule atakayefanikiwa kumuua Mfilisti. Jamaa akamwambia atapewa mke bila mahari. Akajipima, akajisaizisha, akamwangalia na Goliati, akautazama uweza ulioko ndani yake, akasema mimi naweza kumuua Goliati. Bwana asifiwe. Sauli akapelekewa taarifa. Alipopelekewa taarifa akasema huyu Daudi kabisa, lakini Vita siku nyingi, utamweza. Ndio akaja na haya maneno, mtumishi wako alimuua simba na dubu alipokuwa anakamata kondoo kwenye kundi la baba yake. Sembuse Mfilisti huyu asiyetahiriwa, na yeye atakuwa mmoja wao. Bwana asifiwe. Kwa Daudi akajipima kwenye ulimwengu wa kiroho. Haijalishi kina Eliabu na wengine walikuwa wakubwa na wameshindwa vita ya Goliathi. Daudi akajitazama akaona, nina sifa zote za kupambana na Goliathi. Kama nilimuua simba, kama nilimuua dubu, na Goliathi naye atakuwa mmoja wao. Akajivika mamlaka kwa imani. Sikiliza nikwambie, haya mambo tunayaendeaga kwa imani. Haijalishi kwenye ukoo wa kwenu kuna Goliathi amesimama ili awapinge au akupinge usiweze kupambana na sheria ya dhambi na mauti iliyosimama mbele yako. Ninakwambia, ukijitazama kwa habari ya mamlaka ulio nayo hutajidharau. Daudi alikuwa mchunga kondoo, pamoja na kwamba alikuwa mchunga kondoo, bado alimwambia Sauli, mtumishi wako anaweza kumuua Goliath, maana alimuua simba na dubu. Usijidharau kwa vile ulivyo. Mungu anavyokutazama kwenye ulimwengu wa kiroho sivyo wanadamu wanavyokutazama. Watu wanakutazama wanakuona uliyeshindwa, lakini Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho anakuona wewe ni jemedari wake wa vita. Maana watu walimuona Daudi ni mchunga kondoo, lakini Mungu alijua Daudi ni mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waga wanajidharau sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ufalme wa Mungu unatekwa na walio na nguvu ya kiroho. Usijidharau kwa sababu wewe ni mdogo kwenye ukoo wa kwenu, kwamba nitawaambia nini wale wakubwa. Daudi alikuwa mdogo na kaka zake kweli walianza kumpinga. Yawezekana kuna vipingamizi vinakuzuia. Yawezekana mme wako ni kipingamizi, yawezekana mke wako ni kipingamizi, yawezekana familia ya kwenu inakuzuia usifikie lengo unalotaka lifikie. Wewe jionyeshe kama Daudi alivyojionyesha mbele ya Sauli. Mwambie Baba, niko hapa, mimi ndiye wa kupigana na Goliathi aliyesimama kwenye ndoa za kwetu. Mimi ndiye wa kupigana na Goliathi anayezuia tusivuke eneo fulani. Mimi ndio wa kupigana na Goliath. Goliath yoyote aliyesimama kwenu, wewe ndio unaweza ukapigana na wewe. Usijidharau kwa vile ulivyo kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kristo asifiwe. Jua wewe ni wa tofauti. Daudi alijitofautisha. Mimi kwetu ni wachungaji. Kwanza siku ukiwa mchungaji lazima ufunge nini? Kwa Daudi alikuwa anafunga kambega. Bwana Yesu asifiwe. Ndio katoto kamwisho. Kristo apewe sifa. Kachunga kondoo. Akasema hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa ambaye amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai, naye atakuwa mmoja wao kama wale simba. Bwana asifiwe. Ukiendelea pale chini, Sauli alichukua mavazi yake akamwambia, sasa basi, kwa sababu Goliath ni mtu wa vita muda mrefu, haleluya, na wewe hujawahi kufanya vita, basi chukua angalau mavazi yangu uvae, uende ukapambane ukiwa umevaa haya mavazi. Daudi akachukua yale mavazi ya Goliath akavaa. Kumbuka ni mtoto. Lile likoti alipovaa nafikiri lilikuwa linapita mpaka huko chini. Akatumbukiza mguu kwenye buti, akaona buti iko oversize, itamzuia asitembee sawa sawa. Alichokifanya, akavua yale mavazi ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Alipoyavua mavazi ya Sauli, Biblia inasema akachukua mawe matano, alafu yale mawe matano yalikuwa malaini, akayaweka kwenye mkoba wake anaokwendaga nao kuchunga. Akasema, nitakwenda na mawe matano, mavazi yako Sauli siwezi kuyavaa. Sikiliza nikwambie, tamani Mungu akuvue kila vazi ambalo linaweza kuwa mpaka wa kukufanya usitumie mawe matano yaliyoko ndani yako. Yako mavazi yanaweza kusimama mbele yako. Wakati mwingine yanatokana na familia ya kwenu, wakati mwingine yanatokana na ukoo wa kwenu, wakati mwingine ni mazingira yanayokuzunguka. Daudi alivua mavazi ya Sauli akamwambia Sauli, Asante kwa kuniwekea. Angalia pale, anasema Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mwambie jirani yako, vua vitakavyokuzuia. Kristo apewe sifa. Tamani Mungu akuvike utakatifu. Ukivaa utakatifu, mpendwa, unakuwa na ujasiri hata kama watu wangekudharau kiasi gani. Si unajua walokole tunadharauliwa sana. Vua mavazi yanayoweza kuwa sababu ya kukuzuia usifanye kazi ya Mungu sawa sawa. Vaa vazi la Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Ukivaa vazi la Roho Mtakatifu, tembea kwa ujasiri. Mwambie Goliath, leo mimi na wewe lazima kieleweke. Kwa hiyo Kadaudi kakaiendea vita. Kumbuka anatengeneza CV. Alishatengeneza ya dubu ikampa kibali kwa Sauli. Bwana asifiwe. Au wewe hujajua kwamba ile ni CV? Akamwambia Sauli, niliua dubu, nikaua simba. Soma hiyo CV. Unafikiri mimi ni wa mchezo mchezo hivi? Uone namna ninavyoweza kupigana. Kama simba nilikamata nikalarua, huyu Mfilisti atanifanya nini? Sasa anakwenda kumuua Goliath, aongeze uzito wa CV alionayo kwenye maisha yake ya kimungu na kiutumishi. Kwa nini? Anauendea ufalme. Bwana asifiwe. Unakwendaje kwenye ufalme bila CV? Haleluya. Anavyokutazama Mungu sivyo watu wanavyokuona. Yawezekana watu walishakuona kwamba yani yule dada hawezi kuolewa yule. Wanakuona wao. Bwana asifiwe. Wanakutazama. Mungu anavyokutazama anakuona wewe ni bonge ya mke wa mtu. Uko kwenye ndoa yako yenye furaha na amani. Asizimie mtu moyo. Huyo Mfilisti asiyetahiriwa naye atakuwa mmoja wao. Alipochukua yale mawe matano akaenda vitani. Tena ukisoma kule chini Biblia inasemaga nani, Goliath alianza kumloga Sauli kwa mizimu ya kwao. Haleluya, haleluya. Alafu anamwambia Daudi, unanijia na sime na mawe. Amen. Amen. Akachukua yale mawe yake matano, akafika kwenye eneo la vita. Hakutumia matano, wapendwa, lilimtosha Goliath. Biblia inasema akaliweka kwenye kitu gani kile kinaitwa? Kwenye kombeo. Akazungurusha namna hii. Wangapi wanalifahamu kombeo? Aha. Kombeo ni kitu fulani hivi kinatengenezwa na kamba, afu kule mbele kinawekwaga kidude cha kuwekea kitu. Kwa hiyo ukizungusha namna hii, ukiachilia, uwe na uhakika jiwe linaenda mbali. Kuna mtumishi aliwahi kufundisha kitu akasema, unajua Daudi alikuwa 4 by 4 by 4. Kwa alikuwa mpana. Angekwepea huku jiwe lingempata, angeenda huku jiwe lingempata. Si unajua watumishi tunatafutaga namna ya watu kuelewa kirahisi. Bwana asifiwe. Kwa alikuwa mpana kwa umbo. Kwa hiyo Daudi alipozungusha lile kombeo namna hii, akaliachilia jiwe mara moja tu, pa! Biblia inasema likamgonga kwenye kipaji cha uso. Alafu Goliath akadondoka chini tap. Kumbuka anatengeneza CV. Tuna hasira wakati mwingine. Daudi akamfuata Goliath, akachomoa upanga wake mwenyewe. Nitumie tena upanga wangu niumie. Ule ule upanga wa Daudi wa Goliath akakata kichwa. Alipokata kichwa akakibeba, akakipeleka kwa Sauli. Ehe, nimekuletea. Si uliniambia unataka kichwa cha Goliath? Hiki hapa, nipe mke wangu. Kristo apewe sifa. Mtu uliyeokoka ni wa tofauti sana. Shetani hawezi akakuchezea kirahisi. Unakubali kuchezewa kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye biashara, kwenye familia. Kuna watu wana vilio vya magonjwa kwenye familia. Hakuna amani, hakuna usalama. Umekubali kuchezewa na shetani. Shetani sio wa kutuchezea sisi ambao tumesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anakaa ndani yetu, anatuvika mamlaka. Sisi ni wa tofauti. Shetani hawezi kucheza na maisha ya mtakatifu. Mtakatifu analindwa kwa mamlaka ya kimbingu. Unaweza kupigana, unaweza kupambana, unaweza kugeuza Kaisha. Kwa nini Goliath kafa? Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Inawezekana. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine aliyekuwa kichaa wa kiroho kama Daudi. Mwambie jirani yako, kuwa kama Daudi. Usiangalie mambo kirahisi. Wewe ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kina Eliabu walitoka mafua. Kajamaa kakasema jiwe tu, hata mavazi ya Sauli siyataki. Unanipa mimi ya mavazi yako na magambuti yanidondoshe. Akaenda na jiwe. Haleluya, haleluya. Fungua na mimi kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka wa 40. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudi. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba na yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao wa manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Wasomaji wa Biblia mnafahamu kwa habari ya vita hii. Hii ilikuwa ni vita kati ya mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli na manabii wa Bwana waliokuwepo Israeli. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Waliuawa wote, akabaki Eliya. Siku moja Eliya akamwambia Ahabu na wale manabii wa Baali, kwa nini tugombane? Tufanye jaribio, tujue yupi Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu akatega sikio, akamwambia twende Karmeli. Anzia kule nyuma utaelewa. Twende Karmeli. Tukifika Karmeli tujenge madhabahu. Tukijenga madhabahu tuweke sadaka. Sio tu sadaka, tuweke na kuni. Sio tu kuni, tumwage na maji, tuchimbe na mifereji. Lakini tusilete moto. Halafu ninyi manabii wa Baali mtamuita Mungu wenu, na mimi Eliya nitamwita Mungu wangu. Atakayeshuka kama moto kwenye madhabahu ya sadaka awe ndio Mungu Israeli. Biblia inasema neno likawa jema kwa Ahabu. Wakaenda Karmeli, wakajenga madhabahu, wakaweka na sadaka. Eliya alikuwa na akili kweli, akawaambiaje? Anzeni nyinyi kumuita Mungu wenu. Jamaa wakaanza kuita asubuhi, mchana, adhuhuri. Ilipofika adhuhuri wakachukua mawe. Chwa! Ahabu nani Baali, kunywa basi hiyo sadaka, ulete moto. Mimi nawaambiaga hivi, Yesu alikuwepo hata kwenye agano la kale, alafu yeye ni moto ulao. Ilitumika tu principle ya kiroho. Mungu aliangalia imani ya Eliya akasema siwezi kumwaibisha mtoto wangu. Kwa hiyo jamaa walikuwa wakiita moto, kule chini kuna maji yanaitwa maji yaliyo hai, yamejaa kwenye madhabahu, yanazima ule moto wa Ahabu. Wakaita asubuhi, Eliya akawaambia, Mungu wenu ameenda safari. Baadaye akawaambia au amelala usingizi, mwamsheni. Waga nacheka sana tukiyakamata mapepo, hayanaga hata jeuri. Mimi nashangaa kwa nini anatuonea hivi. Hivi unakubalije kuonewa na watu ambao tulipewa kuwaonea? Unakubalije wa kuonea? Yaani kuna mtu analalamika wakati Nakwambia alikuwa anafanya hata kuongea hataki. Yaani ataonyesha, tunamwambia bado unamtaka? Maana tushachoma moto, tushamwitia malaika, washamtandika fimbo, ashakula fimbo zote, tukang'oa kitovu, tumemaliza, tunamuuliza bado unamtaka? Hata kuongea naona shida. Ndio wanaokubabaisha. Bwana asifiwe. Eliya anawaambia au amelala usingizi, mwamsheni basi amke ili awasikilize. Wakafika mahali wakanyosha. Biblia inasema ikawa wakati wa jioni, na wakati wa jioni ilikuwa ni wakati wa kutoa sadaka. Sijafundisha sana somo la sadaka hapa, lakini hakuna kitu cha muhimu kama sadaka kwenye ukombozi, kwa sababu hakuna madhabahu ya mila na desturi ilijengwa bila sadaka. Hakuna kitu cha muhimu kama dhabihu ya ukombozi kwenye madhabahu tunazotaka kutoka. Kristo apewe sifa. Eliya anasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akawakaribia. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu unaishi kwa jeuri duniani ya yule Mungu uliye naye, maana unamjua. Eliya alikuwa na jeuri ya kimungu. Bwana asifiwe. Anawaambia nikaribieni. Haleluya. Baada ya kuambia na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu wa baba yangu Ibrahim, wa baba yangu Isaka, wa baba yangu Yakobo, ushuke kwenye hii madhabahu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo lingine akasema, halafu mimi Eliya ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiri kwamba ili uitwe mtumishi tu mpaka usimame uhubiri kama mimi hivi. Hata wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa nini? Tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Ametupa nafasi ya ukuhani kwenye ulimwengu wa roho, na wewe ni mtumishi unayeweza kusimama kwenye madhabahu ukamwambia Baba, nimeleta watu wangu. Wewe ni kuhani kwenye madhabahu ya Bwana. Eliya akajitambua yeye ni nani. Unajua, usipojitambua kwamba wewe ni kuhani kwa ajili ya kusudi la Mungu, unapobeba watu ukawapeleka kwenye madhabahu ya Baba, umefanya kazi ya ukuhani. Kristo asifiwe. Akamwambia, kama mimi ni mtumishi wako, na ijulikane leo. Alipoomba yale maombi, Bwana Yesu asifiwe. Alipoomba yale maombi, Biblia inasema ghafla moto ulishuka kutoka mbinguni ukalamba ile madhabahu, kalamba ile sadaka, kalamba na maji, kapita na kila kilichokuwepo. Ulipomaliza pale, taifa la Israeli kwa kweli Mungu wa Eliya awe ndiye Mungu. Sikiliza nikwambie, Eliya alipigana na wachawi 450. Soma pale juu, sio mmoja. Sembuse kamchawi kamoja kana kubabaisha eti unakosa usingizi usiku, hulali. Kanyau tu kakipita juu ya bati usiku. Hey, mchungaji, kuna paka yuko juu ya bati langu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Mchungaji, yani uko nje huko nasikia kama vile kuna kelele za wachawi. Wachawi ndio wakufanya usilale. Wewe unayeitwa mtumishi wa Bwana, ambaye Bwana ameweka mamlaka ya kiungu ndani yako, wewe ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mamlaka ya tofauti, rafiki yangu. 450 walisimama mbele ya Eliya kupambana na Eliya. Eliya alikuwa peke yake. Ukisoma kwa habari za Elisha na wale wana wa Shamu, wakati wameenda kuzingira mji wa Elisha wakiwa na Gehazi, Gehazi anamwambia Elisha, hey, bwana wangu, angalia majeshi yaliyotoka Shami yalivyokuwa mengi, hawa watu waliotuzunguka. Gehazi akaombewa macho ya kiroho, akaambiwa ungejua walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Sikiliza Eliya alikuwa peke yake, akatumia nguvu na mamlaka iliyokuwa ndani yake ya kimungu, akaua wote. Angalia, anasema akasema, wakamateni hao manabii wa Baali wote 450, akawanyonga kwenye kijito cha Kishoni. Usiteswe na mambo machache yanayokuzunguka yaliyo kinyume na mpango wa Mungu. Unaweza kutumia mamlaka iliyoko ndani yako ukayapindua mambo na mambo yakakaa sawa. Simama juu kwa miguu yako tuombe. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni Eliya wa leo. Ninaweza kuyabadilisha mambo. Ninaweza kupambana na madhabahu za kichawi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe ni Daudi. Mungu akikutazama kwenye ulimwengu wa roho anatamani ajivunie jinsi ulivyo. Una habari? Mungu anajivunia binadamu. Ukikaa sawa na Mungu, wewe fikiria ile vita ya Eliya ilivyokuwa ngumu. Kile kitendo cha kuwaua wale manabii wa Baali 450, uwe na uhakika CV ya Eliya ilipanda. Alipokwenda pale kwenye mletemo akasema, sasa Mungu nife. Mungu akamwambia hufi. Kwa nini? Hujamaliza kazi. Tembea na miguu yako uende mpaka kwenye bonde au kwenye jangwa la Dameski. Kuna watu nimewaweka pale watatu, Hazaeli na Yehu na Elisha, kawapake mafuta ili wewe ukichoka wale wasimame kwenye nafasi yako. Hakufa mpaka Hazaeli na Elisha na Eliya wametokea, ndio gari ya moto ikambeba Eliya. Kwa nini? Uaminifu wa Eliya mbele za Mungu ulimtengenezea CV. Kristo apewe sifa. Manabii wote wa Baali waliuawa, akabaki Eliya peke yake. Akapambana na wachawi wa Yezebeli na Mungu akampa neema ya kushinda. Mchawi mmoja asikubabaishe. Haijalishi kwenu kuna madhabahu za kichawi, unaweza kuzikanyaga ukazimaliza.